Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka rehma zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi Waislamu, siku moja tulikuwa maziarani tukichimba kaburi. Mmoja kati yetu akasema, mwaiona hii ardhi ya hapa maziarani, hii ardhi imebeba watu wengi sana. Lau hawa watu wataambiwa wote wawe ni wenye kurudi katika dunia hii, basi hapa kijijini kwetu hapatoshi, nafasi itakosekana kwa wingi wa watu ambao kwamba wako pale. Hii inaleta maana ya kwamba tangu sisi hatujazaliwa mpaka sisi tumezaliwa mpaka leo hii na sisi tunazaa, ni kumaanisha watu walianza kufa na watu wafa na watu watakufa. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu man alaiha fan, kila kilicho juu ya mgongo wa ardhi kitafanya nini? Kitaondoka. Kwa hiyo sisi kuondoka kwetu ni faradhi ya lazima. Sasa tuzingatie sisi Waislamu na tufahamu kwamba mwanadamu popote anapotembea pale anatembea na kifo chake kiko nyuma, chamfuata nyuma. Ukiingia hotelini unaingia nacho, ukiingia chumbani kifo kiko nyuma, ukiingia baa kifo kiko nyuma, ukienda mahali popote utakapokwenda kifo cha kufuata nyuma. Sasa ole wetu sisi, kifo kile kisitukumbe mahali ambapo kwamba hapamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Hii itakuwa ni dalili na kitambulisho cha kuonyesha kwamba wewe umekufa katika hali ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mambo yetu yote tutakayoyafanya tuyafanye tukikumbuka ya kwamba twatembea na kifo nyuma yetu. Sasa mtu aingie sehemu ambazo kwamba ni sehemu za kumpendeza Mwenyezi Mungu, aingie sehemu ambazo kwamba hata akifikiwa na mauti inakuwa ni asbabu ya watu kumzungumza yeye vizuri. Kwa hiyo Waislamu, mauti ni kitu ambacho kwamba kinatisha, mauti ni kitu ambacho kwamba kinasikitisha. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akthiru dhikru hadhimul ladhat, kithirisheni kuyakumbuka au kukumbuka hichi kinachokata ladha ya maisha. Kwa hiyo anayekufa amekata ladha ya maisha. Yule aliyekufa pia yeye hutamani akawa ni mwenye kubakia katika dunia kama hii, akaishi kama tunavyoishi. Masikitiko makubwa Waislamu leo tumekuwa ni wenye kujisahau na maisha ya kidunia, tukaubeba ulimwengu kwa kifua. Angalia, ukiingia mitandaoni katika TikTok utakuta madada zetu, bibi za watu wanajianika na kujitoa katika mitandao wakiwa hali ya kuwa wanacheza viuno na kujishika nguo zao wakajikaba sehemu zao za nyuma zikawa ni zenye kuonekana. Jiulize mja kama wewe unaifanya vituko kama hivi, leo umefanya hivi, kesho umefariki, au baada ya kuposti video kama ile, nusu saa iliyofuatia ikawa ni sababu ya wewe kufariki, wandamjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na zile video zako zitakavyosambaa katika mtandao kama ule. Kumbuka kila video inavyofunguliwa, baada ya kwamba wewe upate views, huku na wewe unapata madhambi. Madhambi yako yanakuwa ni yenye kuendelea na kuendelea mpaka kitakaposimama kiyama. Kwa hiyo wasia wangu leo, ndugu zanguni, tujikanyeni sisi nafsi zetu kwa dhidi ya haya machafu tunayoyafanya katika mitandao, machafu tunayoyafanya katika majumba, machafu tunayofanya vichochoroni. Haya si mambo ya kupendeza ndugu zangu Waislamu, na wallahi kwa Allah subhanahu wa ta'ala Tutakwenda kuulizwa juu ya haya ambayo kwamba tumeyafanya na tutakwenda kuadhibiwa kwa haya ambayo kwamba tumeyafanya. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma nas'aluka tawba qabla al-maut wa shahada 'inda al-maut wa jannati firdausi ba'da al-maut birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.